Mbeya City. Performance yake umeionaje?
Matokeo yamepatikana, matokeo yamepatikana, lakini nafikiri performance ndo haikuwa nzuri, haikuwa bora ya, na ambacho naona kimechangia zaidi, nimeona kama wachezaji wamechoka sana. Yes, sasa sijajua Dubai mwalimu mazoezi ilikuwaje, lakini inachoonekana mwalimu kawapiga sana umeme, yaani inaonekana kama wamefanya mazoezi ya pre-season. Yeah, so nilichokiona nimeona kama wachezaji kusema kweli wamechoka sana, kwa sababu ukiangalia kiwanjani vitu vingi vile vya msingi ambavyo mchezaji anapaswa kufanya kiwanjani vilikuwa havifanyiki. Yes, ulikuwa unaona Simba inashindwa kwenye mpira wa kwanza, inashindwa kwenye mpira wa pili, inashindwa kwenye 50-50. Lakini pia wachezaji kukimbia kiwanjani ulikuwa unaona kama wengi wengi wanatembea. Yeah, so ambacho nimekiona zaidi ni hicho kwamba vitu vingi vya msingi vilikuwa havifanyiki kwa usahihi, na kama City wangejiamini kidogo tu, pengine matokeo yangeweza kuwa tofauti na haya ambayo yamepatikana kwa maana ya mnyama kupata alama tatu. Yeah.
Huruma, dakika ya 33 au kuelekea 34, mwalimu anafanya sabu mbili, anamtoa Boko sabu ya ulazima kwa sababu amejeraha, alafu pia anafanya technical sub ya kumtoa Chama na kumuingiza Sakho, sabu ambayo wengi wa mashabiki wanaipigia kelele. Kwako unatazama?
Binafsi I like it. Yeah, nimependa ambacho mwalimu Robertinho amefanya. Kocha inaonekana kama mapema tu anataka kuonyesha mamlaka yake kwenye timu. As a team kabla ya mechi kuna vitu ambavyo mnakubaliana kama timu kwenda kufanya kiwanjani. Kuna mbinu za mtu mmoja mmoja, lakini kuna mbinu kwa ajili ya timu. So kinachoonekana, inaonekana kama Chama maelekezo ambayo mwalimu alitaka ayafanye inaonekana hakufanya, na mwalimu kaamua kuchukua maamuzi magumu, sio? Na binafsi mimi ni jambo ambalo nimelipenda na ambacho nakitegemea na of course nimeona mashabiki wamekasirika kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anapendwa, eh? Lakini ninachokitegemea ni kwa uongozi wa Simba wasiwe na reactions za kishabiki. Yaani sitegemei viongozi wa Simba wawe kama mashabiki. Ninachotegemea wambaki mwalimu, eh? Waendane sawa na kile ambacho mwalimu anakitaka, kwa sababu wamemfuata Robertinho Vipers kwa sababu alikuwa anafanya vizuri. Sawa. Kwa nini alikuwa anafanya vizuri? Ni kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu kama ambayo ameweza kufanya hii leo. Simeelewa? Tumeona kote, kwa mfano mashabiki wa Man United watakumbuka kile ambacho Ten Hag amefanya ndani ya kikosi cha United wakati anamweka benchi Cristiano Ronaldo. Eh? Lakini ambacho tumekiona uongozi wa United ukambaki kocha, Cristiano akaondoka kwenye kikosi. Tulipewa story ya Marcus Rashford kuchelewa kwenye kikao cha timu kabla ya mechi, wakati Rashford yuko kwenye fomu ya hali ya juu sana, mwalimu alimweka benchi kwenye mechi dhidi ya Wolverhampton. Umeelewa? Anachotaka ni kwamba nidhamu kwenye timu lazima iwepo, sawa? Na nidhamu ambayo tunaizungumzia sio nidhamu ya kumsalimia kocha, nidhamu ya kimbinu ambacho tunakubaliana tactically kwamba tunaenda kufanya kwenye mchezo, basi kitokee. Umeelewa? Tunao mfano, kwa mfano Mikel Arteta na kikosi cha Arsenal. Pierre Aubameyang amekosa discipline kwenye kikosi. Alikuwa ni mchezaji star, ni mchezaji nyota, mchezaji anapendwa. Sawa? Lakini Arteta akafanya maamuzi ya kumtoa Aubameyang kwenye kikosi. Uongozi wa Arsenal comeback mwalimu. Wote sasa hivi tunaona tunashangilia Arsenal yuko anaongoza ligi, sio? So mwalimu mzuri ni yule ambaye anaweza akafanya maamuzi magumu. So ambacho nakiamini ni kwamba viongozi wa Simba wataendana na kile ambacho mwalimu anakitaka.
Mwalimu ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Naamini kama viongozi wa Simba watambaki huyu mwalimu kwa hiki ambacho nimekiona hii leo, Simba ana uwezo wa kufika kule ambako wanahisi wana uwezo wa kufika.
Kwa namna ambavyo amefanya kocha, kama matokeo yangekuwa ni tofauti, kwa maana Simba angepata sare au angepoteza mchezo, nadhani hali ingeeleweka
Kwa mashabiki isingeeleweka. Kama Simba ingekosa matokeo ya ushindi, kwa mashabiki isingeeleweka. Lakini bado binafsi ningetegemea viongozi sawa waendane sawa na kile ambacho mwalimu anakifanya. Mwalimu mzuri siku zote ni yule ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Umeelewa? Lakini unaweza ukastukia kwa sababu unajua shida mpira wetu, viongozi wengi pia ni mashabiki. Unaweza kukuta leo hii mwalimu akaenda kuwekwa kikao kwamba bwana, kwa nini umemtoa Clatous Chama? Sio? Lakini naamini viongozi wa Simba wampe mwalimu support. Wampe mwalimu kila ambacho anakitaka ili kuweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Mwalimu ameweka malengo makubwa. Mwalimu anazungumza nusu finali na finali ya Champions League. Umeelewa? Kwenye ligi ya Tanzania unaweza ukacheza chini ya kiwango na bado ukashinda mechi. Yaani Simba, Yanga, Azam wanaweza wakacheza chini ya kiwango na bado wakashinda mechi. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa, Champions League, kombe la shirikisho, mechi moja ukicheza chini ya kiwango unafungwa, unaondoka. So umeelewa? So viongozi wa Simba mpe mwalimu support kwa haya maamuzi magumu ambayo anaweza akayafanya, kwa sababu ukimwajibisha mchezaji star, manake ni message inakwenda kwenye timu yote. Yaani wachezaji wanaamini kama kocha anaweza kumtoa Chama, mimi nani? Manake unafanya installation ya nidhamu kwenye kikosi. Mwalimu ambacho anakitaka kinaweza kikafanikiwa na Simba ikafika kwenye mafanikio ambayo kila mtu anatamani kuyaona.
Mechi 20 zimebaki, mechi 10 na gap la point 6 kati ya Simba na Yanga. Ubingwa unamfanyaje katika hizi mechi 10 ambazo zimebaki?
Ubingwa bado uko wazi. Alama sita bado sio kitu, sio? Alama 6 na mechi ambazo zimesalia bado Simba na Yanga yoyote ana uwezo wa kutoa ubingwa, ingawa kama utagawa kwa percentage utampa Yanga nafasi, unaweza ukampa Yanga 55%, sio? Na ukawapa Simba 45%. Sawa, lakini wote bado ubingwa uko wazi kwa kila mtu, kwa maana ya Simba na Yanga kwenda kuchukua msimu huu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.